Tumerudi na tunaendelea na kipindi chetu vizuri sana tukiwa bado na mchungaji Castro ambaye ni kiongozi mkuu wa Holy Messianic Ministry. Umetuambia Holy Messianic Ministry kwa Kiswahili ni
Huduma Takatifu ya Kimasihi.
Huyu ni kiongozi wa huduma takatifu ya Kimesihi, si ndio?
Kimasihi.
Kimasihi. Okay. Yuko hapa Makabe, Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo ndo anapopatikana vizuri na huduma inaenda safi. Vijana tumeokoka, kila kitu kiko sawa. Na ukiokoka bata tu. Hakuna yani ukiokoka ni mambo safi, hakuna kuzingua hata kidogo. Tukiendelea na kipindi hiki cha vijana ili tuweze kuwafikia vijana kiurahisi na kubadilisha pia mitazamo yao katika maisha yao ya kila siku.
Ndio. Ndio.
Umeweza kutueleza kwamba huduma imeenda mbele na kadri unavyokuwa unafanya huduma mazingira na maisha yanabadilika.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na watu 30 sio sawasawa na utakapokuwa na watu 50.
Ndio.
Kwa kiasi tu mpaka sasa huko unaendesha huduma na ukiongoza watu wapatao wangapi?
Oh, tunamshukuru Mungu kwa sasa mpaka hapa tulipofika kwamba tunaendesha huduma almost tuna idadi ya watu kama 60 hivi. Tumetoka, tumesogea na watu wanazidi kutuelewa. Kadri wanavyozidi kutuelewa ndivyo huduma inavyozidi kupanuka.
Okay. Unapokuwa sasa umefikia watu wapatao 60 tayari huduma inakuwa strong, inakuwa inazidi kuwa imara. Nafikiri hata miundombinu ya utendaji na uendeshaji wa huduma lazima ibadilike, na ndio maana ukasema kwamba lazima makanisa yaingie kwenye uwekezaji, kuwa na miradi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nini malengo ya Holy Messianic Ministry kwa sasa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Malengo yetu na maono yetu ya sasa na ya baadaye kwamba ili tuweze kutimiza haya yote ambayo tumeyazungumza hapo awali, tunahitaji kupata eneo kubwa kwa ajili ya kuweza kujenga majengo mazuri yenye kuvutia, hata vijana wakiona wanasema kweli tunapaswa twende kanisani sasa. Na ili tufikie hapo tunapohitaji kufikia, tunahitaji ardhi isiyopungua hekari kama 10 yenye thamani ya kama milioni 300. Hiyo ni ardhi tu, hatujazungumzia habari ya majengo na nini.
Yeah.
Hiyo ni ardhi tu, ndugu mtangazaji.
Okay. Mtazamaji, umeweza kumsikiliza na kumtazama vizuri sana mchungaji hapa anakuambia mpango mkakati wa sasa wa Holy Messianic Ministry ni kupata ardhi ambayo ukubwa ni kama hekari 10 yenye thamani ya shilingi milioni 300.
10.
Hapo basi huduma itakuwa inaendelea vizuri. Na ardhi hii ni kwa ajili ya jambo gani?
Oh, kwa hiyo ardhi tunahitaji tupate ardhi ya ukubwa huo tuweze kujenga jengo zuri kubwa la kuabudia lisilopungua watu kama 1200. Hapa ninaongelea idadi ya washirika na idadi ya watendakazi. Napoongelea idadi ya watendakazi, tuna baraza la wazee, tuna timu ya kusifu na kuabudu, tuna kwaya. Hao huwa tunawaweka sehemu ya utumishi. Sasa hao wengine 1000 inakuwa ni sehemu sasa ya washirika ambao wamejiunga ushirika.
Vijana wengi ukiwaambia upate kanisa zuri, jengo zuri la kuabudia, vijana sasa wanasema huyu jamaa Freemason. Je, kuna ukweli wowote kwamba jengo likiwa zuri na ama ili tuweze kuamini kwamba hapa sasa Mungu yupo, jengo linatakiwa liwe la kawaida, baya baya kidogo ndo Roho Mtakatifu anakuwepo, au liwe zuri?
Kwa tukisema swala la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza akashuka hata chini ya mti. Kwa sababu hata tunaangalia kwenye Biblia walioanza kumtumikia Mungu, tunaona wakina Abrahamu, wakina Musa walianzia milimani huko. Walikuwa wanakwenda kuzungumza na Mungu. Sasa kwa nini tunahitaji jengo zuri? Teknolojia imebadilika. Kwa hiyo kama teknolojia imebadilika, watu hawamwabudu tena kule Mungu porini kule, hawamwabudu tena Mungu chini ya miti. Sasa kulingana na teknolojia lazima tukimbizane nayo, ambapo kama tunasema Mungu ni kila kitu, basi hata mahali ambako anapatikana pawe bora.